Hivi ulishawahi kujiuliza ya kuwa miaka ya zamani kuliishi majitu makubwa kweli kweli? Na hii leo Best TV tunaiangaza historia ya jitu ambalo liliwahi kutikisa katika bara la Afrika na tena liliwahi kupita katika nchi ya Tanzania, na hadithi zake zimeweza kuzagaa sana nchini Tanzania. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Jitu hili linafahamika kwa jina la Unju bin Unuki, na wengine huliita Unju bin Unuku, wengine huliita hivyo. Hadithi zake ni maarufu sana maeneo ya Bagamoyo, lakini pia pale Kilwa. Miongoni mwa historia zinaeleza kuwa Unju bin Unuki alikuwa ni mrefu vilivyo, ambapo urefu wake ulikuwa unamsaidia akitembea baharini, miguu yake inagusa chini ya bahari na kiwiliwili chake kinabaki juu. Hapo utaona ni jinsi gani kiumbe hiki kilikuwa ni kikubwa kweli kweli. Hadithi zinaendelea kusema kuwa Unju bin Unuki alikuwa akitembea nchi hadi nchi kwa sababu ya urefu wa miguu yake. Ndani ya siku kadhaa tayari yuko Tanzania na siku chache yupo nchini Kongo, na anaweza kuhama nchi na nchi ndani ya siku chache tu. Katika historia mbalimbali zinaeleza kuwa Unju bin Unuki aliwahi kupita pale mkoani Tabora na kuweza kukanyaga jiwe moja, ambapo aliweza kuacha nyayo ya mguu wa kushoto. Kwa hivyo pale mkoani Tabora kuna alama ya jitu hili Unju bin Unuki, lakini ikumbukwe tu lilikuwa likitembea nchi na nchi. Pale nchini Kongo inasemekana kuwa kuna alama ama nyayo ya mguu wake wa kulia ambapo liliweza kukanyaga sehemu moja pale nchini Kongo. Kwa hivyo mkoani Tabora kuna alama ya mguu wa kushoto, lakini pale nchini Kongo kuna alama ya mguu wa kulia. Hilo ndilo jitu Unju bin Unuki. Najua unajiuliza kuwa linatumia chakula gani na wakati wa kula huwa linafanya nini? Jitu hili kama ambavyo unaweza kulishuhudia hapo kwenye picha, lilikuwa likiingiza mkono baharini na kuweza kukamata samaki wakubwa kubwa, alafu linawachoma kwenye jua, na hapo ndipo linakuwa limepata chakula, linakula. Mara nyingi lilikuwa ndiyo mtindo wake wa kukamata samaki baharini na kuwachoma kwenye jua. Hakika kiumbe hiki kiliweza kutikisa dunia kweli kweli. Inasemekana kuwa Unju bin Unuki hakuwahi kuoa au kuolewa. Hiyo yote ni kwa sababu ya mwili wake kuwa mkubwa kweli kweli. Siku ya kifo chake, jitu hili liliweza kufariki kwa kugawanyika vipande mbalimbali, ambapo pale Bagamoyo waliweza kufanikiwa kupata kidole chake chenye urefu wa kilomita 1, walikizika pale pale Bagamoyo. Kwa hivyo Bagamoyo wenyewe waliweza kubahatika kupata kipande ama kuweza kupata kidole cha Unju bin Unuki. Inasemekana kuwa taarifa za mwili wake mwingine haukuwahi kuonekana sehemu yoyote ile, lakini pale Bagamoyo wao walibahatika kuweza kupata kidole. Hakika hiyo ndiyo historia ya jitu ambalo liliwahi kutikisa barani Afrika, lakini pia kutikisa nchini Tanzania, ambalo lilikuwa likila samaki likiwachoma kwenye jua. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.